Mpango huu unaolenga kukuza elimu nchini umezinduliwa mkoani Morogoro na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakati wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi, shule, halmashauri na mikoa iliyofanya vizuri kwenye masomo na kupata ufaulu wa hali ya juu, ikiwa ni sehemu ya kutoa motisha, ambapo wametoa zawadi za fedha taslimu, vyeti na tuzo kwa shule hizo, ambapo katika mikoa na halmashauri zilizofanya vizuri kitaifa zimeongozwa na mkoa wa Katavi, huku akibainisha wiki ya elimu ambayo imefutwa rasmi ilikuwa ikisababisha upotevu wa fedha nyingi.
Mwaka huu tumebadilisha, hatutakuwa na maadhimisho ya wiki ya elimu. Hii ndio wiki ya elimu, hii ndio imetoka. Tunajua tena mambo ya hapa kazi tu. Zile hela zile za kufanya sherehe ambazo bilioni 1.2 ambazo zilikuwa tufanye sherehe za maadhimisho ya elimu zitaenda katika kuboresha miundombinu ya shule zetu.
Mkurugenzi wa usimamizi wa elimu kutoka TAMISEMI Mwalimu Juma Jafet amesema wako tayari kushirikiana kikamilifu na wizara hiyo katika kuboresha miundombinu ya shule na kutatua changamoto za walimu nchini, huku mkuu wa shule ya sekondari ya Mzumbe ambayo ni miongoni mwa zilizopata tuzo na ni shule ya vipaji maalum akikiri kuwepo kwa changamoto ya miundombinu na vifaa, ingawa akataja mbinu anazotumia kufanikisha kutoa elimu bora.
Tunao changamoto ya huduma kwa walimu. Walimu wetu kwa kweli kuna mahali pengine hawajatendewa haki. Lakini tunashukuru sana serikali yetu ikianza awamu ya 4 na awamu ya 5 kuturudishia TSC. Na sisi bahati nzuri TSC imekuja ofisi ya Rais TAMISEMI.
Commitment ya kazi zetu tunazozifanya, yani kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto hata kama miundombinu inakuwa ni dhaifu. Ningeliwaomba walimu katika nchi yetu ya Tanzania, lazima wajue kwamba dhamana walionayo ni kubwa.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.